Na sisi wallahi tuna shida nyingi, si ndio? Kuna fursa ya kumlilia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala shida zetu. Tuna madhambi mengi kabisa, kabair wasaghair, madhambi makubwa makubwa na madogo, twayajua sisi wenyewe tunayoyafanya, na mengine hata hatuyajui, lakini sisi ni wakoseaji. Fursa hiyo ya kulia na Allah kumuomba msamaha wa madhambi yetu kabla ya kuja siku ya kuondoka. Tuna shida mbalimbali, shida kwenye vipato vyetu havitutoshi au hatupati kabisa, hatuna kazi rasmi za kueleweka, tunaganga njaa tu, uzururaji tu. Ndio fursa ya kumlilia Allah atupe riziki za kutukidhi sisi na kutuhifadhi na aibu. Tuna wagonjwa au sisi wenyewe tunaumwa, tuna mitihani katika familia zetu, pengine wanawake wamekuwa waasi kwetu au watoto wamekengeuka, hawakuelewi, umepiga umechoka, umegombesha umechoka, umefukuza, halafu baadaye mwenyewe unaenda kuwatafuta, unawarudisha. Bora wabaki tu hapo. Mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni wepesi wa kuwaambia watu mambo yetu. Umekosa kula ya siku tatu nne tu, mtaa mzima utajua, wiki nzima usina kitu, nang'aa sharubu tu. Sasa kwani huna Allah? Wewe acha tu. Yaani nateseka. Watu wanajua, watu wote kwamba wiki hii bwana anapitia kwenye kikaango, na wala huamki usiku wala huna kuomba dua, lakini habari zako ziko kwa watu, na si kwamba hao wanawaambia wanakusaidia, pengine ni watu wana shida kama wewe, mnaliwazana tu, wewe acha tu, afadhali wewe wiki, mimi wiki ya pili sasa hii hamna kitu, kadha kadha. Na ndio maana pana baadhi ya watu kwa taratibu hizi za kuwaambia ambia watu maneno, mtafikia mpaka mtakuwa mahasidi, mtaanza kuwahusudu wale waliowazidi. Alafu watu wana mizigo hapa, wanatuangalia tu, inakwambia ni dini hii, hamna usalafi bwana. Uchochoro huo mmeufungua wenyewe. Mtakwenda mtawatoa watu katika usalafi, katika itikadi, mtawatia watu motoni, mtawarudisha. Au pengine ukaenda ukajieleza kwa binadamu mwenye uwezo ambaye si mtu wa kusaidia watu, unajianika tu, zaidi ya kukutia moyo tu, pambana kaka, utatoboa tu inshallah. Usione hapa nilipofikia nimetoka mbali. Wewe unasema umekaa wiki, mimi nilikuwa napiga mwezi, miezi miwili sina kitu. Kwa hiyo nimekomaa sana kaka, mpaka nikuta hapa nilipofikia. Hapa nakupewa hapo. Kama vile umeenda JKT kufundishwa kwa kamavu. Sasa sisi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutumie nyakati hizi ndugu zangu kumlilia nani? Kumlilia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala.